Hii saa hii mnayoshuhudia bajeti iliyopitishwa ama iliyoombwa na halmashauri ya jiji la Tanga ni shilingi bilioni 73 yenye mchanganuo ufuatao: bilioni 16 ni fedha za mapato ya ndani na bilioni 56 milioni 175 laki tatu sabini na mbili na 560 ni fedha za ruzuku na kutoka serikali kuu pamoja na wahisani. Katika fedha hizo pia kuna shilingi milioni 824 laki sita ishirini na saba na 440. Hizi ni nguvu za wananchi. Jumla yake tutapata bilioni 73 ambayo imeombwa na halmashauri ya jiji la Tanga katika matumizi yake mwaka 22/23.
Kwa kifupi, bajeti hii yetu hii ambayo tumeenda kuipitisha punde ya 22/23, ukiangalia muundo wake, namna tulivyo raise vyanzo vyetu vya mapato, ni wazi kwamba tunaenda kuakisi mahitaji ya watu wa jiji la Tanga hususan katika maeneo tunayotoka. Kwa mfano, ukiangalia bajeti yetu ya awamu hii 22/23 imeongezeka kidogo kwa asilimia 7. Ile ni kujulisha kwamba bajeti yetu ya iliyopita tumeangalia yale mapungufu, tumeangalia malengo ambayo tumejiwekea na mule ambamo tumemiss kufikia. Bajeti hii imeongezeka ili kuenda kukidhi sasa yale mahitajio na yale maeneo ambayo tunaona bajeti ile ambayo imepita hatukufikia. Kwa hivyo ni wazi kwamba bajeti yetu ya bilioni 73 imelingana hasa na hitajio letu la mahitaji ya jiji la Tanga hususan kwenye mambo ya maendeleo ikiwemo afya, barabara na mambo mbalimbali.
Diwani viti maalum la jiji la Tanga. Bajeti ya leo tulioipitisha tumeipitisha kwa furaha kwa sababu imeongezeka kwa karibia bilioni 1 kulinganisha na bajeti ya mwaka jana, ya mwaka uliopita 2021, kwa sababu yani vile vipaumbele vyote ambavyo tulikuwa tunategemea wananchi wetu viwafikie katika huduma mbalimbali, tumeenda kuwekeza nguvu zetu kule, lakini pia hatukuwasahau yale makundi maalum yaliyowekwa katika kuimarisha uchumi wao wa kila siku, kwa maana kwamba kundi la wanawake, kundi la vijana, lakini pia kundi la walemavu katika masuala ya mikopo na maendeleo ya kiuchumi, lakini pia masuala ya miradi ya kimaendeleo na ya kimikakati, kwa maana kwamba masoko, tukiangalia hospitali na vituo vya afya, vyote vimeingizwa katika bajeti ya mwaka huu. Kwa hiyo ni bajeti nzuri, lengo likiwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba halmashauri ya jiji la Tanga inaendelea, lakini pia Tanga jiji inaonekana bora katika muonekano wake, kwa sababu mambo yote haya yanaenda kuakisi sasa maendeleo mazima ya halmashauri nzima ya jiji la Tanga.
Mipango ambayo tumeipanga katika halmashauri yetu sisi madiwani katika kusimamia ukusanyaji wa mapato, lakini pia na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano, kwa sababu ni serikali sikivu yenye kuwajali watu wake. Tunatumaini yale mafungu au nafasi ambayo serikali nayo inatakiwa ichangie katika kukamilisha bajeti hiyo yatakuja kwa ajili ya kukamilisha na mambo yetu yaweze kwenda vizuri, hasa tukitilia maanani uaminifu na weledi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri mkuu wake Majaliwa na baraza lake la mawaziri. Matumaini yetu makubwa ni kwamba hakuna mahali ambapo patakwama, na sisi tuko tayari kutoa msukumo na kukabiliana na changamoto zote ambazo zinaweza zikajitokeza katika utekelezaji. Lakini nataka niwaambieni tu ndugu zanguni kwamba mambo yote yako vizuri na tunaamini tutafikia asilimia zote kwa uwezo wa Mungu.